Zoezi linalofanyika ni kubwa, tutaendelea na utaratibu. Naomba utulivu hapo, naomba utulivu,
Naomba tukae.
naomba mtulie, mkae chini, tulieni, mkae chini, tulieni, mkae chini, tulieni, mkae chini hapo. Kaa chini, kaa chini mama yangu hapo.
Mwanachama mwingine, wapendwa, naomba utulivu. Mwanachama mwingine ni Bwana Rugina, karibu sana. Peoples, naomba utulivu, tusikilizane. Naomba utulivu. Peoples, naomba utulivu, tumalize jambo hili kwa haraka. Kwa bahati mbaya zaidi, mtoto wenu nina kifua, kwa hiyo siwezi kuzungumza sana. Naomba tusikilizane. Peoples, wanachama wapya tunawapokea leo, wapo wengi. Kuna wengine ambao walienda ACT, leo wameniomba kurudi, nikawaambia watarudi kwa utaratibu. Hawa hawajawahi kuwa wanachama wa Chadema. Wale walioomba kuja ni wasaliti. Utaratibu wao wa kurudi ni tofauti sana. Peoples, chama chetu kina utaratibu. Mtu anayejiunga na chama hupokelewa kwa shangwe, anayerudi hupokelewa kwa majuto, kwa toba. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo leo tunapokea wanachama wapya. Nimeona shangwe ambalo mmelitoa kwa dada yangu, nimeona mlioitoa kwa shemeji yangu. Sasa umeona haya makofi mpenzi. Chadema ni chama kikubwa Afrika, sio Tanzania, ni chama kikubwa. Hii shangwe unayopewa ina heshima yake, ukivunja ina laana yake. Sasa tunazitoa hizi kadi. Sisi wana Chadema tunajua kuwa Chadema ni imani. Ndio maana kama hujajua kuwa ni imani, unaweza ukafanya maamuzi bila kuelewa, si ndio jamani? Dada yangu kipenzi, karibu sana Chadema, karibu familia ya haki, karibu sana. Sasa Kamanda Rugina atakabidhiwa kadi na huyu dada yetu atakabidhiwa na mimi leo, lakini kamanda wetu atapewa t-shirt baadaye, sio leo. Ila kwa sababu leo sikuja kama mbunge, nilikuja kama mwenyekiti wa BAWACHA. Huyu bibi tutampatia kitenge cha BAWACHA kama ishara ya kumkaribisha. Leo t-shirt sikubeba shemeji, tutakutana wakati mwingine. No reform, no election. Sasa peoples watanifuatisha kwa maneno yangu. Naomba maiki moja. Sogea hapa. Yeah. Tumeelewa. Naomba maiki.
Kuikiri imani yetu, nataka hawa. Sisi tutawasaidia kama tunawasaidia sawa, mimi nataka hawa. Nanyosha mkono.
Rugina Wilfred Mpema.
Nimeamua mwenyewe
Nimeamua mwenyewe
kwa akili zangu timamu kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikiwa na akili timamu, sijasukumwa na mtu, nimesukumwa na kutenda haki.
kwa akili zangu timamu kujiunga na Chama na Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikiwa na akili, Nimesukumwa na kutenda haki.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana. Kamanda mwenyewe. Mimi
Mimi Rugina Wilfred Mpema, leo siku ya Jumapili,
taja kwa jina. Leo siku ya Jumapili, mbele ya wanachama na viongozi
mbele ya wanachama na viongozi
wa kata ya Kirando na Itete,
wa kata ya Kirando na Itete, nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu, bila kutishwa, bila kusukumwa, nimeamua kujiunga Chama
nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu, bila kutishwa, bila kusukumwa, nimeamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nimesukumwa kwenda kutenda haki.
Nimesukumwa kwenda kutenda haki.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
People, tuko tayari kuwapokea. Tuko tayari kuwapa ushirikiano. Karibuni sana chama kubwa, na Mungu awabariki. Wanachama wote, ilitakiwa kila mtu asome kwenye kadi yake. Huku nyuma kila mwanachama wa Chadema ukikaa ujue wajibu wako. Wajibu namba 1, wajibu wa mwanachama sio wa kiongozi kituta. Wajibu wa mwanachama, yani kuanzia sasa hivi hao wamekuwa wanachama, wajibu wao na nyinyi. Wajibu namba 1, kushiriki kikamilifu katika vikao vinavyomuhusu na katika shughuli nyingine za chama kama itakavyotakiwa. Wajibu namba 1 huo. Wajibu namba 2, kuchangia gharama za uendeshaji wa chama kwa njia ya